Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Marekani imeangusha bomu kubwa zaidi kuwahi kutumika katika mapambano ambayo siyo ya kinyuklia nchini Afghanistan. Polisi nchini Tanzania watangaza kupambana vikali dhidi ya majambazi walioshambulia na kuwaua askari wake 9. Makampuni hapo Uingereza yaanza kuhamasisha wafanyakazi wake kwenda na mbwa wao kazini.
Katika michezo, wanariadha wa Kenya kumulikwa zaidi. Shirikisho la riadha duniani linasema ni katika juhudi za kuhakikisha nchi hiyo imeweka mifumo ya ndani ya kukabiliana na utumiaji dawa katika michezo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Marekani imeangusha bomu kubwa zaidi kuwahi kutumika katika mapambano ambalo si la kinyuklia. Watu 36 wanaoshukiwa kuwa wapiganaji wa IS wameuawa nchini Afghanistan. Bomu hilo linajulikana kama mama wa mabomu yote na pia hutumika kama silaha ya kisaikolojia katika vita. Bomu hilo lilichimbua shimo kubwa katika milima mashariki mwa nchi hiyo. Dayo Yusuf na taarifa hii.
Huu ndio uzito wa silaha za Marekani, wakati ambapo kwa mara ya kwanza nchi hiyo iliangusha bomu kubwa zaidi ambayo siyo ya nyuklia kutoka hifadhi zake. Bomu hilo limepewa jina la utani Moab, yaani mama ya mabomu yote, na lililenga maficho ya chini ya ardhi ya wapiganaji mashariki mwa Afghanistan. Marekani inasisitiza kuwa viongozi wa Afghanistan walitoa idhini ya shambulio hilo.
This was the right weapon against the
Hii ilikuwa silaha mwafaka kwa malengo mahsusi. Tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Afghanistan kuondoa tishio lililoko kwa wananchi wa Afghan, hasa watu wa Nangarhar na kwa wengine walioko maeneo mengine na bila shaka dunia nzima.
people around the world.
Wakazi wa eneo hilo wamethibitisha kuwa eneo hilo lilitumika na wapiganaji wa ISIS kujificha.
Bomu lilirushwa jana usiku dhidi ya maficho ya ISIS na mapango yao. Lilikuwa na uzito mkubwa na lilitumiwa kuharibu maeneo yao yote ya kujificha.
Huko kuna maficho ya Daesh na kambi zao. Bomu la jana usiku lilikuwa kubwa mno. Likianguka kila sehemu ilitikisika.
Viongozi wa Afghan wamesema kwamba shambulio hilo lilistahiki na hakuna raia aliyejeruhiwa. Lakini rais wa zamani wa Afghanistan Hamid Karzai ameshutumu katika mtandao wake wa kijamii. Nako nchini Marekani, Rais Trump alijigamba kwa hatua hiyo huku akijaribu kujipatia sifa kwa kujilinganisha na Rais Obama.
If you look at what's happened over the last 8 weeks,
Ukitazama kilichotokea katika wiki 8 zilizopita, utaona kuna mengi yameafikiwa ikilinganishwa na matukio ya miaka 8 iliyopita. Tunao viongozi thabiti katika jeshi na tunalo jeshi la nguvu. Tunajivunia jeshi letu na hii ilikuwa operesheni iliyofanikiwa.
very successful mission.
Shambulio hilo limetawala vyombo vya habari nchini Marekani kutwa nzima leo, huku dunia ikitafakari zaidi kumhusu rais huyu mpya wa Marekani. Dayo Yusuf, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. China imeonya dhidi ya ongezeko la mvutano katika peninsula ya Korea. Waziri wa mambo ya nje Wang Yi amesema kuwa pande zote zimetakiwa kuacha kuchocheana na hali hii haitakiwi kusambaa na kufikia hatua ambayo ikashindwa kurekebishika na kutatuliwa. Maoni hayo yametolewa baada ya Pyongyang kusema itafanya majaribio ya nyuklia wakati wowote Kim Jong-un atakapoamua. Kamanda wa zamani wa kikosi cha ulinzi cha Republican nchini Ivory Coast amehukumiwa kifungo cha miaka 18 gerezani kwa kuhusika kwake na mauaji mjini Abidjan mwaka 2011. Jenerali Bruno Dogba Ble na wenzake 9 walihukumiwa kwa kuwateka na kuwaua watu 4 wakiwemo raia wawili wa Ufaransa. Utekaji ulifanyika wakati Laurent Gbagbo alipokataa kukubali kushindwa katika uchaguzi wa rais mwaka 2010.
Kiongozi wa kanisa la Coptic ameongoza misa ya Ijumaa Kuu katika kanisa mjini Cairo kufuatia mlipuko iliyotokea siku ya Jumapili. Papa Tawadros alikuwepo katika kanisa moja kati ya mawili yaliyolengwa siku hiyo. Mashambulizi hayo yameua watu 44 ambao kundi la Islamic State lilidai kufanya. Usalama umeimarishwa makanisani kote nchini Misri, huku Wakristo wengi wakihofia kufika kwenye misa za Pasaka. Polisi nchini Tanzania wametangaza kupambana vikali dhidi ya majambazi walioshambulia na kuwaua askari wake 9. Askari 8 waliuawa na mmoja kujeruhiwa katika shambulio lililotokea maeneo ya Mkengeni wilayani Kibiti katika mkoa wa Kibaha. Askari hao walikuwa wanatoka kazini baada ya kumaliza zamu yao ya lindo waliposhambuliwa kwa kupigwa risasi katika barabara ya Dar es Salaam na Lindi na majambazi ambao idadi yao bado kufahamika. Na sasa naungana na waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Mwigulu Nchemba akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Waziri Nchemba. Nani amehusika kama mmepata taarifa mpaka sasa hivi?
Asante, asante kwa kweli nimetoka tu kwenye tukio hilo jioni hii. Mpaka sasa hatukubaini kuweza kusema ni nani hasa kwa maana ya kuwatambua waliofanya hivyo kwa majina ama kwa idadi, lakini tunaweza tu kusema ni mwendelezo wa uhalifu katika baadhi ya maeneo ambako watu wasio na nia njema dhidi ya raia wetu na askari wetu wameweza kufanya jambo hilo.
Kwa hiyo waziri, mpaka sasa hakuna yoyote aliyekamatwa?
Kazi hiyo inaendelea na kwa ajili ya kuweka zoezi liwe endelevu, tunachoweza kusema kazi ya kuwasaka watu waliofanya uhalifu huo inaendelea na tutaendelea kujulisha umma kadri ambavyo zoezi hilo litakuwa likifanikiwa.
Si mara ya kwanza ukifuatilia katika eneo hilo kumeripotiwa mauaji kadhaa. Kwa nini eneo hilo? Kuna nini hasa hapo mpaka mauaji yanatokea sana eneo hilo?
Ya sababu zimekuwa zikitajwa zinazotofautiana. Mwanzoni ilivyokuwa ikionekana wanashambuliwa wenye viti wa serikali za vijiji, ilikuwa inaonekana sababu ni ugomvi wa maeneo, ugomvi wa ardhi, kwa maana ya kwamba wengine walikuwa wakisema labda hawa wamekaribisha wageni ama wamewauzia maeneo wageni kinyemela, na kwamba kuna baadhi ya watu wanakosa maeneo. Lakini baada ya muda fulani sababu ikabadilika, ikaonekana ni watu wanaozuia uvunaji wa misitu kiholela kwenye upande wa mikaa pamoja na vinginevyo. Lakini ikaenda na yenyewe pia ikaonekana kama vile kuna masuala ya zile imani za kupitiliza kwamba watu hata wakiwa dini moja wanamuona mwenzake kama vile msimamo ni wakati ama msimamo ni wa upole upole. Kwa hiyo mwingine anaona kama vile hajatenda haki kwa kutokuwa na ule msimamo uliopitiliza. Lakini sababu hizi zote zinatajwa tunavyoongea na wenyeji, hatujapata kuzisemea kwamba ndizo zilizokuwa chanzo. Lakini sisi kama serikali tunachokiona ni uhalifu, na wahalifu mara zote wanaweza wakafanya jambo kwa sababu zao wenyewe wanazozijua. Lakini unaweza ukaona kwamba haujawa ujambazi unaokusudia kuiba kitu kimojawapo, bali umekuwa uhalifu dhidi ya maisha ya raia wetu, na hicho ndicho ambacho tutapigana nacho.
Kwa kifupi tu Waziri Nchemba, wanashambulia sana, maanake wana silaha kweli. Inaweza kawa ni ugomvi wa aina hiyo.
Kwa maana ya watu ambao wamekuwa wakilengwa, kwa kweli tunaweza tukauita ni uhalifu zaidi kuliko jambo lolote linalo ambalo limekuwa likitajwa, kwa sababu kumkuta mwenyekiti mathalani wa kijiji na kumshambulia kwa silaha nzito ni jambo ambalo si la watu wepesi, ni jambo ambalo la watu wanaofanya uhalifu kwa dhamira mbaya yenye kupeleka ujumbe mbaya kwa watu wetu na kutengeneza utisho wa aina hiyo. Sasa sisi kama serikali tumesema kwa nguvu zote tutapambana nao kuhakikisha kwamba uhalifu wa aina hiyo haupati nafasi katika maeneo hayo. Na hiki unaweza ukaona kazi kubwa ambayo imeshafanyika ndio inaweza ikawa moja ya kitu ambacho kinafanyika kama kisasi dhidi ya polisi wetu ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa.
Shukran sana. Shukran sana. Ni waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania huyo Mwigulu Nchemba.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kamanda mwandamizi wa jeshi la Marekani nchini Afghanistan anasema uamuzi wa kudondosha bomu lenye nguvu kubwa kwa wapiganaji wa IS lilifikiriwa kwa makini. Amesema njia ya barabara ya chini kwa chini yenye urefu wa mita 300 pamoja na mapango yameharibiwa. Polisi nchini Tanzania wametangaza kupambana vikali dhidi ya majambazi walioshambulia na kuwaua askari wake 9. Askari 8 waliuawa na mmoja kujeruhiwa katika shambulio lililotokea maeneo ya Mkengeni wilayani Kibiti katika mkoa wa Kibaha. Imekuwa miaka mitatu tangu wasichana zaidi ya 270 kutekwa nyara kutoka bweni la shule ya upili nchini Nigeria na kundi la wanamgambo la Boko Haram. Tukio hilo katika mji wa Chibok ulioko kaskazini mashariki mwa Nigeria kuliibua moja kampeni kubwa zaidi kwenye mtandao, wengi wakitumia hashtag maarufu kama Bring Back Our Girls. Idadi kuu ya wasichana hao bado hawajapatikana. BBC imekuwa ikifuatilia kujua hali ya Chibok miaka mitatu baadaye, kama anavyoripoti Esther Kahumbi.
Katika mji ambao umekuwa ishara ya waathirika wa Boko Haram, watu hapa wanataka tu amani. Lakini picha za mabinti zao ni ukumbusho wa kila mara wa yaliyotokea miaka mitatu imepita. Hawa Lawan Zana alikuwa mwanafunzi katika shule iliyoshambuliwa na wanamgambo hao. Hakuwa pale usiku huo, lakini wenzake wengi hawakubahatika kama yeye.
Sikudhani tukio kama hili lingeweza kutokea hapa. Kila nikija nahisi vibaya, hata sipendi kukabilia shule.
Mwaka jana wasichana 21 waliwekwa huru, lakini wengine 195 bado ni mateka na vita dhidi ya wanamgambo hao bado havijakwisha. Serikali imetenga mabilioni ya dola kwa ujenzi wa shule hii, lakini ujenzi wenyewe haujasonga sana kwa hamaki ya jamii.
Actually, we don't know what is happening because this contract was
Hatujui nini kinaendelea kwa sababu kandarasi hii ilipewa wahandisi wa kijeshi, lakini waliachana mjengo ukiwa hata haujafika nusu, wala hatujui kwa nini. Ndio sababu watu wetu wanalia, watoto wetu wanakaa nyumbani na shule pekee ya msingi karibu hapa imejaa kupita kiasi.
So they abandoned it without any reason. We don't know why.
Vitisho vya Boko Haram bado vinauandama mji huu, lakini baadhi wanasema hawatishiki. Awe Mustafa anasema licha ya hatari iliyoko, ana kila nia ya kuendelea na masomo yake.
Tofauti na marafiki zangu walioamua kuolewa, mimi niliona afadhali nirudi shuleni. Nataka Boko Haram waelewe kwamba masomo yataendelea hapa na Mungu akinijalia, ndoto zangu zitatimia na Chibok itainuka tena.
Mji huu umepoteza mabinti wake, lakini haujapoteza matumaini ya siku njema zijazo. Esther Kahumbi, BBC.
Siku ya Jumapili tarehe 16 Aprili, wapigaji kura nchini Uturuki wataamua kama wampe madaraka zaidi Rais Recep Tayyip Erdogan au la. Siku za kupiga kura zikikaribia, wale wanaofanya kampeni ya kura hapana wanasema wamekuwa wakipata shida kueneza ujumbe wao. Suluma Kasim anasimulia zaidi.
Wafanya kampeni hawa wanataka wapigaji kura wa Uturuki kusema hayır, yaani hapana, kumpa fursa ya kuwa na madaraka zaidi Rais Erdogan kupitia kura ya maoni itakayofanyika Jumapili tarehe 16. Wafanya kampeni wa Evet, yaani ndio, wanaungwa mkono na serikali. Wafanya kampeni wa hapana wanasema wanapata shida sana kujieleza wakasikika. Mwanafunzi wa sheria Ali Gul alikamatwa baada ya kuonekana katika video ya kampeni ya hapana.
Nitakamatwa video hii ikipata umaarufu?
Ali Gul alifungwa jela sio kwa sababu ya kuonekana kwenye video. Alizuiliwa kwa sababu ya kutumia Twitter alizozitumia miaka miwili iliyopita, ambazo inaelezewa kuwa alimtukana rais. Wanaunga mkono hapana, maandamano yao na mikutano yao hulengwa na polisi. Pia wanalalamika kwamba hawapati haki sawa katika vyombo vya habari. Kwa mujibu wa kereketo wa hapana, vuguvugu la Unity for Democracy wanasema kampeni ya ndio wamepewa takriban saa 485 ya kufanya kampeni yao baina ya tarehe mosi hadi 20 Machi ikilinganishwa na saa 45 tu walizopewa wao hapana. Chama kinachopendelea Wakurdi HDP ndio hawakupewa muda wowote na vyombo vya habari. Hivyo basi wao wamekuwa wakifanya kampeni yao kwa kutumia mtandao wa kijamii na pia kuandika ukutani hapana kila mahali. Utabiri wa hivi karibuni unadokeza kwamba pande hizi mbili za hapana na ndio ziko sawa sawa, lakini matokeo ya kura hii ya maoni iko mikononi mwa wale wapigaji kura ambao bado hawajaamua wapige kura upande gani. Suluma Kasim, BBC.
Hapo baadaye katika michezo, klabu ya Genk anaochezea Mtanzania Mbwana Samatta imejiweka katika nafasi nzuri kufika nusu fainali ligi ya Europa. Lakini huko Ufaransa, rabsha za mashabiki zilisababisha kuchelewesha mechi nyingine. Peter Musembi atakuwa hapa kwa taarifa hiyo na zingine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Shukran Zuhura. Tuanze na riadha. Rais wa shirikisho linalosimamia riadha duniani Sebastian Coe anasema wanariadha wa Kenya watafuatiliwa kwa karibu zaidi kutokana na kusuasua kwa nchi hiyo katika kubuni mfumo wa kuzuia utumiaji dawa katika michezo. Alikuwa akizungumza kwenye mkutano wa baraza kuu la shirikisho hilo, ambapo pia amesema anasikitika hakuna hatua za maana zilizopigwa na Urusi katika kutokomeza udanganyifu kwa utumiaji dawa katika michezo nchini humo. Matamshi yake yanakuja wiki moja tu baada ya taarifa kuwa bingwa wa Olimpiki mbio za marathon Mkenya Jemima Sumgong amepatikana ametumia dawa zilizokatazwa katika michezo.
That's why Kenya is actually in critical care.
Ndio sababu Kenya inaangaliwa kwa karibu sana, na ndio sababu tumetangaza nchi zingine kadhaa ambazo hazijaanzisha mifumo madhubuti ya kukabiliana na utumiaji dawa, na ndio sababu Kenya inafanyiwa uchunguzi kila baada ya miezi 4.
And that's why we identified some other member federations, some other countries where there is not enough structured domestic anti-doping programs. And that's why Kenya is being monitored on a quarterly basis.
Na Manchester United waliuhodhi mchezo dhidi ya Anderlecht mechi ya mkondo wa kwanza robo fainali ya ligi ya Europa, lakini mechi ikaishia sare ya 1-1 nchini Ubelgiji. Henrikh Mkhitaryan alifunga bao la Maniu dakika ya 37 na hilo ni goli lake la 4 ugenini mtawalio. Amefunga kiungo huyo kutoka Armenia na la 9 msimu huu. Alirudisha ndani mkwaju wa Marcus Rashford ambao kipa aliutema. Licha ya Manchester United kudhibiti mchezo dakika zote 90, chipukizi wa Anderlecht Leander Dendoncker alifunga bao la kusawazisha. Goli hilo la ugenini litawafaa sana Maniu mechi ya marudiano, ingawa meneja Jose Mourinho hakuridhishwa na matokeo hayo. Mechi zingine za jana, Genk anayochezea Mtanzania Mbwana Samatta ilifungwa bao 3-2 na Celta Vigo huko Hispania, lakini Genk wana nafasi nzuri ya kufuzu nusu fainali mechi ya marudiano itakapofanyika Alhamisi wiki ijayo kutokana na magoli mawili ya ugenini. Ajax ilifunga Schalke 2-2 huko Ufaransa, nao Lyon walifunga goli 2 dakika 7 za mwisho wakafanikiwa kuifunga Besiktas 2-1. Ila mechi hiyo ilitanguliwa na ghasia za mashabiki nje ya uwanja na pia ndani. Polisi wa Ufaransa walilazimika kuwakabili mashabiki baada ya fataki kadhaa kurushwa nje ya uwanja, huku mashabiki wa timu zote mbili wakipigana. Na ghasia zingine ndani ya uwanja zilisababisha mechi kucheleweshwa kwa muda wa dakika 45. Taarifa zinasema mashabiki wa Besiktas waliokuwa kule juu waliwarushia fataki mashabiki wa Lyon chini yao ambao walilazimika kukimbilia uwanjani. Ilibidi rais wa klabu ya Lyon kwenda kutuliza hali uwanjani. Kabla ya mchezo kuanza, wachezaji wa timu zote mbili walisimama katikati ya uwanja wakiwasifu mashabiki kama hatua ya kutuliza hali. Klabu ya Italia ya AC Milan imetangaza ina rais mpya na malengo mapya, na hii ni baada ya kupata wamiliki wapya. Wawekezaji wa Kichina walioinunua klabu hiyo kutoka Silvio Berlusconi kwa dola milioni 800. Yonghong Li anayepokea mikoba ya Berlusconi amesema bado anatarajia uungwaji mkono kutoka waziri huyo mkuu wa zamani wa Italia. Malengo yake ya muda mfupi ni kumaliza ligi kuu ya Italia miongoni mwa tano bora, lakini wana lengo la kushinda ubingwa wa Ulaya mwaka ujao wa 2018. Anawekeza dola milioni 372 ndani ya miaka mitatu ijayo.
Namna ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Turudi hapa Uingereza, watu wamezoea kuona mbwa kuwaongoza wasioona kwenda maofisini, lakini sasa makampuni mengi zaidi yameanza kuwahamasisha wafanyakazi wao kuleta wanyama rafiki kazini pia. Karibu mmoja kati ya waajiri 10 nchini Uingereza wana sera ya urafiki na mbwa. Zawadi Machibe anasimulia zaidi.
Brooke, Regi, Maxi na Peggy ni marafiki ofisini katika ofisi za Neso London. Wanyama marafiki wa kampuni wakiwa kwenye mradi kazini wamethibitisha kuwa maarufu mwishoni mwa mwaka. Karibu mbwa 100 watapita mbele kusailiwa kupata kibali kazini.
Some people did wonder how many dogs.
Nadhani baadhi ya watu walishangaa mbwa wangapi kimsingi wataingizwa ofisini na ikiwa tuna idadi kubwa au makundi ya mbwa wakizagaa tu ofisini. Ukweli ni kwamba kwa siku tutakuwa na mbwa 20 hadi 25 kwa afisi yenye watu 1000 na kimsingi ni mara chache sana kusikia mbwa akibweka ofisini.
Mbwa hawasaidii tu kupunguza msongo wa mawazo, lakini pia kujenga uswahiba ofisini.
Imenifanya nipate marafiki. Watu wanakuja na kuzungumza nami, sidhani wakawa wanafahamu jina langu.
Inakuwaje anapotaka kwenda haja? Huyu anasema anaamka na kuanza kutembea tembea kidogo na kuniangalia. Tumewahi kuwa na bahati mbaya huko nyuma. Kuhusu malezi, anasema karibu dola 40 hadi 50 kwa siku na ana mbwa watatu. Kwa hiyo unaona inahitaji kutunza fedha kweli.
It's a big saving.
Na je, mbwa wanakosana na wengine? Anasema hajawahi kushuhudia hilo. Wanapenda kufukuzana huko bustanini na utawasikia wote wakibweka, lakini ni hivyo tu. Kwa hiyo sasa ni rahisi kiasi gani kumleta mbwa kazini? Hebu tuone.
This is the BBC. Come on.
Kituo chetu kinachofuata ni studio za BBC World ambako tunakutana na Debbie Connolly, mtaalamu wa tabia za mbwa.
Oh, you are very gorgeous indeed. Every office is different, of course. Some are very quiet,
Ofisi zinatofautiana. Baadhi zina ukimya mwingi, nyingine zinaruhusu watu kuingia na kutoka. Kwa hiyo unahitaji kuwa na uhakika kuwa mbwa wako yuko kwenye hali ya utulivu, na hakikisha kuwa watu wengine hawamwogopi, na beba mfuko mdogo wa vitamtamu kwa ajili ya mbwa wako ili kumtuliza.
afraid or allergic, and take your little bag of goodies for your dog to be entertained with.
Mahojiano yameisha, sasa ni wakati wa chakula cha mchana, na hasa baada ya siku nzima ya kazi ngumu, anahitaji kujipongeza. Zawadi Machibya, BBC.
Mimi maskhara na mbwa sina kabisa. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusu hiyo hiyo kwenda na mbwa kazini. Tunaanza naye Ismail Togolani, anasema sio tatizo, kwani wenzetu hasa wa mataifa ya Ulaya wamekuwa na utamaduni wa kupenda wanyama hawa, hivyo basi waachwe waendeleze upendo kwa wanyama wao. Francis Mkilima yeye anasema wasikubaliwe, hii itawapunguzia uwajibikaji kazini na kutumia muda mwingi kuwahudumia wanyama hao. Na Radislaus Damas anasema ni sawa kabisa, kwa sababu hata mbwa ni kiumbe kama viumbe wengine, hivyo wataendelea kuwatunza mbwa hao na kuwa na mapenzi ya dhati kwao. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye, kama unakula, subiri kidogo, usiendelee kula kwanza. Italia inajulikana kwa makumbusho ya aina yake duniani, lakini hii sasa huenda hujawahi kuisikia hata kidogo. Haya ni makavazi ya kinyesi. Naam, umenisikia kabisa. Kaskazini huko mwa Italia, makumbusho ya kwanza ya kinyesi tupu. Makavazi hayo yalijengwa na mkulima aliyetaka kinyesi kisiende bure kutoka ng'ombe wake chungu nzima. Ndani ya makavazi hayo kuna vyombo vya mezani, matofali na vifaa vingine vyote vimetokana na kuokwa kwa kinyesi. Sasa unaweza kuendelea kula. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Nilikuwa sitaki kuona. Tukutane Jumatatu sana wakati kama huu. Mimi ni Peter Musembi.
Na mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono na Pasaka njema.
Yes.